Ambaye pia ndiye askofu mkuu wa makanisa ya Kanani kote ulimwenguni, anayo furaha kubwa kukukaribisha katika kongamano ama semina ya kimataifa itakayofanyika katika viwanja vya Kanani Bible Church Karagwe Kishao kwa siku 5, yani tarehe 11 hadi tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Semina hizi ni za kimataifa, huhudhuriwa na maelfu ya watu kutoka katika mataifa mbalimbali duniani kote. Yesu Kristo mtenda miujiza yupo tayari kukuhudumia kwa siku 5 na kukuponya bure bila mafuta, maji ya upako ama visaidizi vingine vya imani.
Nimekunywa mafuta mimi sipati kusema. Nimejipaka mafuta mpaka yani kwa kweli. Mimi sipati kusema, nasema Mungu ubarikiwe na Mungu akuinue. Nawaambia wanaoteseka na maji na mafuta waje Kanani watapona. Yuko mtumishi wa Mungu anasema neno la kweli, hata uhubiripo mtumishi jamani linaingia ndani ya moyo.
Kiwa nimepona bure, bila shilingi, bila sumni, bila chochote, bila mafuta, bila maji, bila sabuni. Yesu anatoa bure.
Kansa na kuachia sasa hivi. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa mawasiliano zaidi waweza piga simu namba 0653 00 16 15 na 0718 03 01 16. Watu wote mnakaribishwa.
Oh, nakuabudu, nakuabudu, yeah, nakuabudu Bwana Yesu.
Asante Bwana. Oh, nakuabudu Yesu. Asante Bwana.
Nanyenyekea,
Nanyenyekea Yesu.
nanyenyekea,
Nanyenyekea chini ya uwepo wako Bwana.
nanyenyekea Bwana, nakuabudu, nakuabudu wewe, nakuabudu Bwana, nakuinua Bwana, hakuna kama wewe, nakuabudu. Nione watu wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Ukimwambia Mungu na siri, hakuna mmoja kama wewe Mfalme. Nakuinua peke yako Bwana,
Oh, asante Bwana.
nakuabudu. Unastahili wewe, nakuabudu, nakuabudu Bwana Yesu.
Tunakuabudu maana wewe unastahili kuabudiwa. Hakika kuna Mungu kama wewe Bwana. Ni nani aliye kama wewe Bwana?
Nanyenyekea,
Tunanyenyekea Yesu.
nanyenyekea,
Oh, asante Baba.
nanyenyekea Bwana Yesu.
Wewe ni mtukufu Baba. Hallelujah.
Oh, mimi nakuabudu,
Nakuabudu Yesu.
nakuabudu wewe, nakuabudu Bwana Yesu, nakuabudu.
Nakuabudu Mtakatifu.
Haleluya.
Wewe ni wa kuabudiwa Bwana.
Tunakuinua wewe Bwana, unastahili kila wakati kupewa heshima ni wewe Bwana.
Wewe ni wa kutukuzwa Yesu. Ni nani tumwabudu jioni ya leo? Wewe ni Mungu mkuu.
Tunakuinua peke yako Bwana, tunakuabudu wewe peke yako Bwana.
Zaidi yako hapana mwingine Baba, wala hata hapata kuwepo aliye kama wewe. Oh, haleluya.
Twakuabudu wewe, wewe, wewe,
Twakuabudu Yesu. Ah, Yesu
hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana.
hayupo Baba,
Twakuabudu wewe, tunasema jina lako Bwana, kama wewe, kama wewe.
tunakuabudu Yesu. Oh, asante Bwana. Haleluya Baba.
Oh, twakuabudu.
Hey.
Hallelujah. Yeah. Twakuabudu wewe Bwana, twakuabudu Bwana,
Oh,
twakuabudu
yes.
wewe.
Yes.
Oh, twakuabudu kwako Bwana, twakuinua, unayestahili wewe Bwana,
Oh, asante Bwana. Tunakuinua na kukuabudu, maana wewe ndiwe muumbaji wetu Baba, na sisi tu viumbe vyako Bwana. Tunashuka ili uinuliwe wewe. Tunanyenyekea chini ya uvuli wako Baba. Ni nani tumwabudu? Ni nani tumuinue? Ni nani tumtukuze? Ila ni wewe pekee Bwana. Ndio maana wanao tunashuka jioni ya leo ili kukuabudu na kukutukuza, maana wewe Mungu astahili sifa. Oh, haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Roho Mtakatifu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Wewe uliumba lakini haukuumbwa. Utukufu wako wadumu milele Bwana. Ni nani aweze kuondoa heshima yako Baba? Ni nani aweze kuondoa utukufu wako? Wewe unabaki kuwa Mungu. Mungu usiyebadilika, Mungu usiyelala, Mungu usiyechoka. Ni nani aliye kama wewe? Oh Yesu. Ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunalibariki jina lako Baba. Wanadamu tunabadilika, ila wewe tu Mungu ni wewe usiyebadilika.
ili sifa za moyo wangu
Yesu. Asante Bwana.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu,
Yesu. Asante Bwana. Haleluya.
e Yesu,
Asante Yesu.
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu Bwana.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Oh, wastahili sifa Na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu Yesu wastahili kuabudu
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Na kuabudu, ee Mungu wangu, na kuabudu.
Bwana wastahili
Wastahili sifa za moyo
na kuabudu
na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Na kuabudu, ee Mungu wangu, na kuabudu, ee Yesu.
Oh, wastahili sifa za moyo wangu Bwana, na kuabudu, uliniumba nikuabudu wewe wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu Yesu wastahili sifa, sifa na kuabudu wewe Bwana,
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
wastahili sifa za moyo na kuabudu
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Na kuabudu,
e Mungu wangu,
ee Mungu wangu, na kuabudu, Yesu.
Na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu, na kuabudu, na kuabudu e Mungu wangu,
Ee Mungu wangu,
hakuna kama wewe,
na kuabudu,
e
Ee Yesu,
na kuabudu
na kuabudu,
e Mungu
ee Mungu wangu,
na kuabudu,
na kuabudu,
wewe Tuko mbele zako Bwana,
Unastahili heshima,
tunakuabudu Mungu unastahili heshima.
tukufu ni wa kwako Baba. Yesu, ni nani awezaye kuondoa utukufu wako Baba? Ni nani awezaye kuondoa heshima yako Baba? Tunakuabudu, tunakutukuza Baba, tunalibariki jina lako jioni ya leo. Yesu, tunasema asante. Wewe uko juu na sisi tuko chini Baba. Wastahili sifa Baba. Baba, tunakuinua Yesu, tunakutukuza Mungu, tunanyenyekea chini ya neema yako Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, unastahili heshima, utukufu. Haleluya. Endelea kumimina moyo wako, endelea kumwabudu Bwana katika roho, endelea kumtukuza yeye aliye juu. Achilia uwepo wa Bwana uendelee kukufunika katika ibada hii, huku ukimtazama yeye aliye juu, ukinyenyekea chini ya uvuli wake, ukimwambia wastahili, wastahili. Haleluya. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni yako wewe. Ni namna gani umejishusha chini ya uwepo wa Yesu? Ni namna gani unauvuta uwepo wa Roho Mtakatifu ili aweze kusema nawe katika ibada hii? Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hatuoni mwingine ila wewe. Haleluya. Yesu, endelea kuandaa moyo wako, endelea kuandaa moyo wako katika ibada hii, huku moyo wako ukimwabudu Yesu na kumtukuza, ukivuta uwepo wake na neema yake moyoni mwako, ukimwambia Yesu usinipite, moyoni mwako ukimwambia Yesu niguse, moyoni mwako ukimwambia Yesu usiniache katika ibada hii, ninashuka ili wauinuliwe. Oh, haleluya. Yesu, endelea kusema na Bwana, endelea kuzungumza na Roho Mtakatifu. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu.
One test. One test. Katika jina la Yesu. Tuketi. Naam, tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu aliyetupa neema kuwemo katika hema hii siku ya leo Alhamisi, Thursday. Shalom Dar es Salaam, shalom wana mitandao, shalom Karagwe. Nichukue nafasi hii kuwaeleza tumepotea kwenye Robert TV ya kawaida. Wamehaki mtandao wetu, wamehaki Robert TV, haipo kabisa. Jana walifanya shughuli hiyo jana, wamefuta kila kitu kilichokuwepo.
Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kurudisha mtandao, itatugharimu tena, lakini tuko wako vijana wanajaribu kushughulika tuone. Lakini meanwhile tutakuwa tunatumia Robert TV Plus. Unaandika Robert TV Plus, PLUS Plus. Utatupata live kama hivi. Wale walioko huku wameshatupata mpaka sasa, na wale ambao hawako huku bado wana struggle kuhangaika kututafuta. Namuona Kalori Kaveke kutoka Oman, tuko wote. Michael Senkwe Norway, tuko wote. Pili Hamza Buyambinubi kutoka South Africa, tuko wote. Buyambinubi kutoka Norway, tuko wote. Mchungaji Kennedy kutoka Sikonge Tabora, tuko wote. Elia Petro kutoka Ngara yupo. Martha Kasubi, Shalom, nafuatilia ibada nikiwa Dodoma, karibu. Angela nani kutoka Nairobi, karibu. Esperance Kabembo kutoka Zambia. Matayo Joseph KBC Dar es Salaam. Devota Mibaraka kutoka Kamachum. Obedi Robert nikiwa ukiwasha moto kutoka wapi Katoro. Bahati Faida kutoka Belgium. Njuno Mlaki kutoka hapa Karagwe. Jacqueline Senkwe kutoka Norway. Benta kutoka German. Stadius Bahati kutoka Gongo la Mboto. Mandro Floribet kutoka kule Sweden. Laurent Renard kutoka Dar es Salaam. Ernest Donason kutoka Mbeya. Mohoja Charles kutoka Moshi. Rightness Kaptini kutoka Karagwe. Victory kutoka Dubai. Zuma Nguta kutoka Nairobi. Silvanus Milego kutoka Bukoba. Chris Fabrice kutoka Ohio. Mibaraka Kanyamafa kutoka Mwanza. Dina Makori kutoka Washington. Dawson Karuta kutoka Karagwe. Kanani TV kutoka Mbeya. Elisha kutoka Manyara. Mimo Bulambo kutoka Fizi. Kade Kenane kutoka Namkanga kule Sumbawanga. Kethuli Lucy kutoka Kenya. Bape Macho Jenete kutoka Fizi. Raeli Taula kutoka Saudia. Azori Sadok kutoka Karagwe. Namuona pia Kabazo Joseph kutoka Zambia. Mary Msoma natokea Pwani. Makofi kwa hawa. Ndio, tumepoteza kitu cha thamani sana. Hii ni vita. Kwa hiyo tunaposikia tuombe tunatakiwa kukanyaga kweli kweli mashetani hao. Hawaoni sehemu ya kwenda, wameng'ang'ana na Robert TV. Kile kikaribia kongamano wamehaki, wamechukua, lakini tutarudisha. Bila shaka Mungu wetu yuko hai. Ukifuatilia Robert TV ina traffic nyingi, manake traffic, tunapozungumza traffic ni zile njia ziko nyingi sana. Yaani inaenda Saudi Arabia, Afrika Kusini, Namibia, nchi karibu 100 na kitu, kuna watu wanatutazama. Kwa hiyo wale wa hackers wanapenda kitu cha namna hiyo ili kuweka matangazo yao na makorokoro yao ambayo hayana maana. Lakini yote kwa yote tunambariki Bwana Yesu. Sema amen ya nguvu. Nimshukuru, nilitoa tangazo kupitia hii Robert TV Plus ama Kanani Kwaya. Una like, I mean una subscribe hii. Wakati mwingine tukikosekana huku tunapatikana huku. Ikirudi tutataarifiana. Lakini nimshukuru Nyirabihimana Martin kutoka kule Dayton. Yeye aliposikia tu tangazo amechanga moja kwa moja $100. Asante mwanangu kutoka Nyirabihimana. Yaani amen, akusubiri aliposikia tu yeye ni Mkanani 100 kwa 100. Nanyi mnaonisikia msingoje jamani, tuchangie kitu hii irudi tena hewani. Tuko sasa tumetafuta maiti wakubwa wafanye kazi ya kurudisha hii, itarudi na nina hakika na hilo katika jina la Yesu. Tunapowashambulia na wao wanatushambulia, lakini ushindi ni lazima katika jina la Yesu. Ukiwekeza hapa, hii shetani inamuumiza hii Robert TV. Watu wanabadilika, watu wanaokoka, watu sasa nasikia mpaka wachungaji wameamka, wao wanasema na sisi tunataka kuhubiri kama mchungaji Robert huko Ulaya huko, na sisi mvae Mavazi kama wanayovaa kule. Na sisi njoni kwetu sasa, na sisi msituache, maana wimbi la watu kuacha wachungaji linakaribia kuwa kubwa. Na wale wachungaji wameshaona kabisa tukizubaa hawa watu watatuacha. Maana mtu anaenda mbinguni hawezi kuendelea kukaa mahali ambapo mchungaji ubadiliki. Kama mchungaji hubiri kweli, ufundishi kweli, mshirika ana haki ya kutoka. Wala msiogope laana, kwamba nitakulaani. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Mchungaji hawezi kulaani kama unamtafuta Mungu, haiwezekani. Oh, mimi nimekulea, nimekuchunga, hata kama ni mzazi akikuzuia kwenda kwa Mungu ukaenda, laana yake haifanyi kazi. Laana ya mzazi wa kiroho, kama unaenda kumtafuta Mungu anakulaani, laana yake haifanyi kazi. Msiwe wajinga, bali mjue mapenzi ya Mungu ni nini katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wale wote wanaosikia kwa TV Azam, kwa TV Robert, vyovyote vile, tia bidii sasa, ufuatilie, uhakikishe na wewe unatoa mchango wako katika jina la Yesu. Mwenye masikio naona hapa nilikuwa nimewasahau hao jamaa wamenikumbusha hapa. Nipo live kutoka Geita. Baba, tupo live Azam TV. Mimi ni Audas. Tunabarikiwa sana huduma yako ya Mungu. Mungu ni mwema. Mko wapi Audas? Namuona pia Lekodia Geita. Nipo live kutoka Geita. Baba, naomba namba ya mchungaji wa Mabira. Haya, Adelina, nipo Mwanza, tupo pamoja. Joel Mpya, nipo live. Suzana Kulwa kutoka Bariadi, niko live. Elisha Alex, nipo Kamachumu, tupo pamoja. Namuona Gadi kutoka Nkwenda. Baba Shalom Nkwenda, tupo live. Tupo live by Godson kutoka Kaisho. Shalom mtumishi wa Mungu, barikiwa mno. Nafarijika sana kujiungamanisha na Robert TV na niko Lushoto. Hitaji langu ni hilo na hilo na hilo. Muda utoshe kusoma habari zote hizi. Tupo live by Godson kutoka huko, Audas kutoka Burundi. Okay. Audas huko toka Burundi, karibuni sana. Tuna kongamano wiki ijayo, wiki ile nyingine. Tuna kama wiki mbili hivi kasoro tutakuwa na kongamano hapa tayari. Nafurahi kusikia watu kutoka Burundi watakuwa hapa, kutoka Kongo watakuwa hapa, kutoka Goma, kutoka Kisangani, kutoka Lubumbashi, kutoka Uganda, kutoka Zambia. Huyu mchungaji wetu huyu Kabazo, Joseph Kabazo, wote tumeshaandikia barua hawa, watavuka mipaka kutoka Burundi, wako watu kadha wa kadha. Moto umewaki. TV yetu ni watu wa mafuta, sio watu wengine, hao ni watu mafuta na maji. Usikate tamaa, maana wanaona uongo wao wanazidi kuumbuka. Hakika Mungu atazidi kutenda miujiza, tutarudi hewani. Amina. Ndio. Amen. Asante. Noeli kutoka Chalinze, tuko live. Julius Raymond Julius kutoka Masasi mjini, Kanisa la Yesu. Asante kwa huduma njema. Masasi tupo hapo, asante mwanangu kuwa hapo. Esther Markedes kutoka Kigamboni yuko hapa. Michael Senkwe naye yuko hapa na kadhalika. Bwana atupiganie. Sema amen kubwa. Haleluya. Ndiyo. Sasa shalom shalom, ninaitwa Anna Babo, nipo Dar es Salaam Kigamboni, tuko live hapa. Mungu ni mwema, tutashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo sasa tuko namna hiyo, tunaendelea kupambana, tunaendelea kuomba, lakini tutaendelea kupambana mpaka kieleweke. Semina hii ni fire. Watu wanavuka kila mahali. Tutafungua makanisa mpaka utachanganyikiwa. Usikose semina hii. Wewe ambaye hujajiandaa, tafadhali hakikisha unapokuja begi lako liwe na sahani na kijiko, liwe na blanketi. Kuna kajiubaridi fulani katakusumbua.
Kwa hiyo hakikisha katika parking yako basi paki blanketi. Lakini pia hakikisha unakuja na hada 15,000 itakayokuwezesha kuwepo kwa siku zote hizo 5. Amina. Wale mnaosikia TV, sio unakuja hapo unasema mimi nitajihudumia kutoka nje, hapana. Sasa hivi wote mnakuwa ndani, tunakaribia kufunga geti kabisa hapa. Itakuwa ndani ndani ni semina tu. Mambo ya vyakula kutoka nje wanaweza kutuletea maji na mafuta wakatusumbua. Kwa hiyo tuko kwenye mipango hiyo, baadaye tuta close kabisa, itakuwa ni ndani tu. Anayeingia ndani awe ni mtu ambaye anahakikisha ashughuliki na mambo ya maji na mafuta, sijui vitu gani, makorokoro asituletee hapa, sisi hatuhusiani na mambo hayo kabisa. Mkiwa tunaruhusu watu huko, wanaweza kuja, kuna mtu imani yake ni maji na naye anataka kuja kuuza biashara zake hapa, anamimina maji kwenye kitimoto, kwenye nyama ya nguruwe, anamimina maji yake kwenye biashara zake, anatuletea laana, anatuletea mikosi. Maana maji na mafuta haya ni mikosi kabisa. Mtu anayetumia vitu hivi kweli amelaaniwa kabisa. Ni kwa sababu hajui Biblia, hajui jamaa wa maji wanayatoa wapi, hajui ya mafuta wanayatoa wapi. Pamoja na Yasini kuwaambia ya maji yanatoka kuzimu wala wasikii. Mafuta haya yanakamuliwa kutoka kwa binadamu, yanawekwa kwenye kichupa, watu wala waelewi. Yasini huyo alikuwepo kuzimu huko, anamtumikia shetani, amerudi hapa kwenye mwanga, ameeleza yote, watu bado ni vipofu wa vipofu, wanaendelea na imani mbovu. Unajua kuna imani nzuri na imani. Mshike jirani yako muulize, wewe imani yako ni mbovu, ni imani yako ni nzuri? Wahubiri wa shetani hawa wanafanana na wahubiri wa Mungu, huwezi kuwatofautisha. Wana Biblia, wana kila kitu, wanamuita Yesu, lakini wanatengeneza miujiza ya waganga wa Farao ili kuwafanya Waisraeli wasitoke Misri. Kwa hiyo Musa alipotengeneza muujiza ili watu waachiwe, waganga na wachawi wakafanya kwa mfano wa hayo ya Musa ili kuzuia watu wasitoke. Ndio unaona hawa wanafanana kabisa, ni waganga na wachawi wa Farao. Amina. Sema mshindwe. Haleluya. Haleluya. Sijasikia haleluya. Amen. Asante. Ndio. Wakati huo tunaendelea. Wewe unanisikia kutoka Nkwenda, unanisikia kutoka Chamwino, unanisikia kutoka kila mahali. Injili inaendelea. Hatupoi, hatutulii. Haleluya. Julius Raymond na kuona Emedius na kuona Elia Pili na kadhalika. Somo letu leo lina kichwa kung'aa kama nyota. Kung'aa kama nyota. Biblia inasema hivi: na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Tunapozungumza nyota ni kitu gani? Wengi tunafahamu nyota za mbinguni zilivyo, usiku zinavyowaka, lakini ziko nyota ambazo ziko ni nyota ziko juu sana kuliko sayari ya jua na mwezi.
lakini bado zinatoa mwangaza wake mpaka tunauona huku duniani. Mwangaza wake tunauona huku duniani. Zile ukijisogelea nyota zinawaka sana. Sasa Biblia inapozungumza nyota ni tofauti na hiki tunachokijua. Nyota ni talanta, ni kipawa ambacho mtu anakuwa nacho, anazaliwa nacho, anapewa. Kwa hiyo tunaona habari ya Yusufu. Yusufu alizaliwa na nyota kubwa kuliko ndugu zake. Alizaliwa na bahati, alizaliwa na talanta, talents kuliko ndugu zake. Kipawa cha Yusufu kilikuwa kikubwa sana kuliko ndugu zake, kiasi cha ndugu zake kumuonea wivu, wakamuuza, wakamtupa kwenye birika, wakamuuza kwa Ishmaeli. Hatimaye akaenda Misri kwa Potifa, kwa mkuu wa majeshi. Kutoka hapo akaenda gerezani, kutoka hapo akaenda kuwa waziri mkuu. Kipawa cha Yusufu hakikuwezekana kukishinda. Mtu mwenye kipawa huwezi ukamshinda. Ninarudia, mtu mwenye kipawa hata ukimuigiza huwezi ukamshinda, kwa sababu kile kipawa si cha kwake, amepewa na nani? Na Bwana. Kwa hiyo Yusufu, pamoja kwamba walimwandama wamuue, ikashindikana kuuawa, wakamuuza kwa Ishmaeli wakijua wamempoteza, akaenda kwa mkuu wa majeshi. Hata kufanya kazi kwa mkuu wa majeshi nayo ni hatua. Ni kweli? Ukifanya kazi kwa Frank Mtanyata na kufanya kazi kwa mkuu wa majeshi, wapi bora? Kwa mkuu wa majeshi ni kipaji nacho, sio mchezo. Akauzwa kutoka kwenye shimo, akaenda kwa Ishmaeli, wakamuuza kwa Potifa, akaenda kwa mkuu wa majeshi kufanya kazi. Kutoka pale shetani akumwachia, akatengeneza mwanamke ambaye alimtamani ili alale naye. Yusufu akakataa bado, akamlazimisha, akaacha nguo zake pale, akakimbia, akaacha shati. Bado mwanamke yule hakumweza, kipawa chake bado kiko. Zile nguo zikachukuliwa kama ushahidi kwamba huyu mtu alitaka kunibaka na nguo zake hizi hapa, ushahidi ambao evidence hiyo haiwezi, haikanushiki, ikaonekana ni kweli. Pamoja na Yusufu kujieleza, sikufanya chochote, mimi sihusiki na hili, mkeo ndio mwenye shida hizi na hizi, kweli mnisamee, mimi sihusiki kabisa. Alilazimisha wapi? Wakampeleka wapi? Akatupwa kwenye gereza la mfalme. Kule kule walidhani wamemmaliza kabisa. Yusufu akatoka gerezani, wakamshtukia yuko wapi? Ikulu. Nyota yake kazidi kung'aa kwenye matatizo, akapanda moja kwa moja mpaka ikulu. Wale waliomsema, waliomtukana, wakaja kupiga magoti kwake, wakaja kumuomba chakula, wakaja kumuomba mavazi, wakaja kumuomba hela, wakaja wape msaada. Amen. Ndio mwenye nyota huwezi kushindana naye. Unapomletea mabaya yeye anacheka tu. Kipawa unapewa na Mungu. Kipawa akigombaniwi, huwezi kukiua. Kipawa kinaendelea. Mtu mwenye kipawa hatumii nguvu kufanya kazi, lakini asiye na kipawa ana struggle. Kama unavyoona mtu mwenye karama ya kuimba anaimba kia juu, ukimuiga wewe koo lako linauma, unalazimika ukanywe maji ulikande upate tangawizi, wakati yeye wala hana haja vitu hivyo. Anaimbia piki ya juu na mambo yanaenda vizuri tu, lakini wewe ukijaribu unashindwa. Amina, na kuharibu na haribu. Yes. Kwa hiyo mwenye kipawa akicheza mpira huwezi kushindana naye, hata uende kwa mganga. Mwenye kipawa akiwa darasani anaweza hata asisome, lakini ukileta mtihani number 1. Amina.
Mwenye kipawa kila unapomweka kwenye biashara atauza, duka lako litashamili. Kama ni mfugaji wa kuku, kuku atakuwa na mkono wa kufuga. Yakobo alikuwa mfugaji, alimfugia Labani mbuzi na kondoo wale mpaka wakawa maelfu. Akiweka watu wengine inashindikana, akisema mimi ngoja niwachukue hawa, inashindikana. Yakobo mambo yake yananyoka. Siku moja Labani akachukua mbuzi wote waliochoka, wabovu wabovu wenye makamasi, akasema hawa ni wakwako wewe, tugawane, mimi wazuri wote, akabeba yeye. Yakobo akamwambia sawa, Mungu awe shahidi, mimi nimechukua wabovu hawa. Yakobo wale wabovu wakawa strong, wakawa imara. Labani wale walikuwa na wazuri wakawa dhaifu. Huwezi kushindana na kipawa. Huwezi kushindana na kipawa. Sema amen. Ndio. Katika jina la Yesu. Kipawa hatushindani nacho. Ni uwezo wa Mungu unaowekwa ndani ya mtu. Kila mtu aliyezaliwa ana kipawa chake. Mwingine kufuga, mwingine biashara, mwingine uongozi, mwingine ualimu, mwingine karama mbalimbali zinatoka kwa Mungu, unazaliwa nacho. Kila mtu kapewa kipawa chake. Jukumu lako kujua kipawa chako ni nini. Kuna mtu anafanyia kazi kipawa ambacho si cha kwake. Anamuona fulani kafungua biashara, yeye naye anafungua, ina fail. Fulani anafuga kuku, naye kaleta kuku, kuku wake wanaliwa na kideli wote. Fulani anafuga ng'ombe anakamua maziwa lita 30 40 kwa siku, yeye naye kanua ng'ombe kutoka huko sijui mara mpaka, naye kaiweka pale. Na mimi nimeleta ni ng'ombe wa maziwa. Ikifika pale ng'ombe hata inabana maziwa yote. Malo kikaa hujakaa sawa kwenye maziwa kumeota jipu. Unashangaa kwa nini mwenzangu anaendelea. Ni kipawa na mkono wa ufugaji. Kuna watu wanatendea kazi vipawa ambavyo sio vya kwao. Ndio maana wana struggle, wanaumia, wanapata shida, wanalalamika, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa waganguzi, hawaoni majibu. Kwa sababu wanafanyia kazi kipawa ambacho si ni sawa sawa na mwimbaji kujaribu kuiga piki ya mtu mwingine na yeye aimbe hiyo. Atakuwa anaumia siku zote, atakuwa anaumia, tukoli na uma, tukoli na uma, mwisho ataota matonsils kwa sababu ya kuiga. Imbia kwenye kipawa chako utapata raha. Tafuta karama yako iko wapi, utafanikiwa. Kwa hiyo leo kuna watu wanahangaishwa na kuhangaika kwa sababu ya kukosa maarifa, wanafanyia kazi vipawa ambavyo si. Ndio maana mambo yetu yamekwama. Shika jirani yako mwambie asa wewe. Amina. Mgeukele nyuma yako mwambie asa wewe, hata kama hataki mwambie asa wewe. Amina, amina. Ukifanyia kazi kipawa chako utafanikiwa. Ukijaribu kwenda kuwa mwalimu, kipawa chako sio hicho, lakini umesomea kwa sababu ya hali ya ngumu ya uchumi, na wewe ni mwalimu, mambo kule hayaendi. Unakaa na mpaka mvi zinakutoka, babo darasani watoto hawakuelewi, mwalimu wenzako staff hawakuelewi, mwisho unachanganyikiwa tu. Kumbe umeenda kule sio kwenyewe. Jaribu kutafuta pako ni wapi, kwako ni wapi. Umeenda kwenye biashara, unaenda Bushangaro, unaenda masoko yote, lakini huuzi chochote. Unaishia hasara tu kila siku. Wewe balo zima lote linakufa, hata mtaji hujui huko wapi. Jaribu kubadilisha biashara, huko sio kwenyewe, wewe sio wa huko. Unaendelea kufuga makuku na makuku yote yanaliwa na kideri, yote yanaoza. Ukipeleka sokoni wewe bei yako wanakupa ndogo sana, inarudisha mtaji tu, mpaka unashangaa. Mwingine vikuku kidogo wanampa hela chungu mzima, akifika pale watu wanachangamkia. Jaribu kubadilisha biashara, huko sio kwako. Unachoma vitumbua vinadoda, unaweka mandazi yanadoda, unauza genge haliendi. Tumia akili, uwe na maarifa, change biashara, uenda huko sio mkondo wako. Tafuta we ni nani, wapi panakufaa.
Kwa kwanza, ili kujua kipawa chako ni kipi, kwanza umjue Yesu. Ukitaka kujua, kwanza umjue nani? Uache dhambi, uache sigara, uache uzinifu, uache uongo, uache pombe, uache sigara, uache wivu, uache ugomvi, uache hasira, uokoke, umpe Mungu maisha yako. Ukiokoka utaacha wigi na mikorogo, maana dhambi ya wigi na mikorogo ni sawa na kuvuta sigara. Vyote hivi havipo mbele za Bwana. Tunaacha dhambi, ndipo Mungu anatupa maarifa, ndipo Mungu anatueleza sisi ni nani, ndipo Mungu anatupeleka mahali sahihi ambapo ukifika utaona una enjoy tu na kile unachokifanya. Lakini ukiona unafanya kitu unalalamika, unafanya kitu unalalamika, sio kipawa chako. Unatoa, unalalamika. Ukitoa 100,000 kelele nyingi, unataka mchungaji awe chini yako. Ukitoa 50,000 kelele nyingi. Mwenye kipawa anaweza kutoa hata milioni wala asiumie. Akatoa milioni 2 akabaki na 500,000 wala umii. Hata wakati mwingine wewe ambaye hutoi chochote unamuonea wivu. Hela zote hizi yeye wala asikitiki. Watoto wako watakula nini? Yeye wala. Maisha yako utaishije? Yeye yuko vizuri tu, furaha yake ni kutoa. Akitoa ndio moyo wake unafanya nini? Unafurahia. Kazi ya Bwana isonge. Na anasema tu mimi maisha yenyewe ndio haya madogo mafupi, duniani sina makao, nikose duniani, nikose na mbinguni, acha tu ifanye kazi ya Bwana. Wakati wewe hiyo anatoa milioni 2 na aumii, wewe 10,000 unalia kelele, unalalamika, kanisa linapenda hela, mchungaji anapenda hela, utoaji umekuwa mwingi, lele lele, mkwendo unabaki unalalamika hapo. Lakini kwa sababu huna kipawa. Amina. Kwa hiyo unajaribu kuiga. Kuna mtu anajaribu kuiga. Kwa mfano tumesimama hapa, Oswald ametoa 100,000. Ili Frank naye asionekane yuko chini ya Oswald, anasema mimi 110,000. Huyu mwingine anasema hao wote hawezi kunishinda, mimi nitatoa 100,000 na mimi. Huyu mwingine naye anasema nitatoa. Tukitoka pale kanisani kwenye kusema, huko nyumbani sasa wanalalamika. Yule asiye na kipawa, jamani, hizi hela sijui nizitoa, sijui ilikuwaje. Nitazitoa wapi hizi hela? Sasa laki, ningejua. Ningejua. Sasa umeshakuwa mzigo huu, na yule baba anavyopenda hela, mimi nitaponea wapi? Unaanza maneno hayo, unaanza makelele hayo. Wakati yule aliyetoa 120,000 alitoa kwa moyo, na kesho yake anaimaliza. Na analizika tu, anakula chumvi na muhogo. Shwari, hela amempa Bwana ifanye kazi ya amepanda, najua siku moja atavuna. Wewe kuja kuimaliza hiyo 110,000, unapiga kelele, unanungunika kwa sababu umemuiga huyu mwenye kipawa. Wewe lazima ulalamike. Kuna mtu nasema naye hapa? Ndio. Kwa hiyo mwenye kuomba, mwenye kipawa cha maombi anaweza kaingia hapa akaomba, maneno hayaishi. Anabandua, anabandika, analia, unaona maombi, roho anamjia kwa nguvu, machozi. Wewe nao ukijaribu una kipawa hicho, ukiomba nusu saa umeshaona muda mrefu sana. Umeshachoka, miguu yote imelegea, macho yamejaa usingizi. Unatamani muda ufike waseme katika jina la Yesu. Umeshaangalia mkoba wangu uko wapi? Zimebaki dakika 2. Haleluya, asante Yesu kwa sababu zimebaki dakika 2. Lakini mwenye kipawa anaona muda, kwa nini umeisha mapema? Ni saa ngapi? Oh, mbona mapema Bwana? Anaendelea. Yaani anabubujika tu, maneno yanakuja tu. Wewe asiye na kipawa ukiomba ya kukalili yale yakiisha unabaki mdomo wazi. Baba mbariki Baba Robert huko anako kwenda huko Zanzibar, huko anako kwenda mbinguni huko, sijafika hata mbinguni. Na huko anako kwenda huko, baraka zako ziambatane naye, mkono wako ulio hodari Bwana ashindwe kwa jina la Yesu. Maneno yamefanya nini? Yameisha. Unaanza kuniombea laana kwa sababu huna maneno ya kuomba. Mwenye maneno la utasikia mpaka utasikia yes. Amina. Mpaka utasikia yes. Kwa hiyo ukiwa kama kipawa una struggle, unaumia, unalalamika, unapata shida, Katika jambo lolote unalolifanya unafeli. Mwenye kipawa yeye anachomoza hata mahali ambapo unafikiri hatofanikiwa, anafanikiwa. Akihubiri maneno tu yanaenda rahisi tu, hahitaji maneno magumu sana, maneno rahisi tu, na watu wanaulizika, wanapokea. Wewe ukija unaweka mistari 40 kasoro moja, Mathayo, Yohana, sijui Kutoka, na bado watu hawakuelewi na maandiko yote, lakini watu hawafanyi nini? Unajaribu kuiga anavyohubiri fulani, na wewe unaanza mawigi ni dhambi, watu wanakukimbia, wanasema unaongea nini wewe? Hebu tuachie mawigi yetu. Mwisho unafunga mdomo, unasema hivi nifanyeje? Na mimi nataka kuisimamia kweli, lakini mbona ninashindwa? Kipawa una. Rudi mbele za Bwana ukumtafute Yesu. Usiige mtu, fanya kile ulicho nacho wewe. Mwenye masikio mshike jirani yako, mwambie asa wewe. Haleluya. Tupige hatua. Sasa tunapozungumza kipawa, ni karama, kipaji alichopewa mtu na Mungu. Hivi vitu muhimu sana kutambua vipaji vyetu. Shetani huwa ni mwepesi wa kujua kupambanua karama na kujua upesi. Anajua kila mtu nyota yake ni ipi. Kwa hiyo unapoenda unasikia mtu ameenda Freemason, ameenda amepewa sijui kwa mganga, shetani hana jipya, hana cha kwake. Anatumia kipawa chako ulichopewa na Mungu, anakisoma. Akishajua una kipawa hiki, wewe anakuleta kuwa Freemason, anakuwezesha. Anajua kile kipawa ulichopewa na Mungu ukikitumia hapa utafanikisha kazi zake. Ngoja nikueleze vizuri. Amerika wamefanikiwa sana leo kwa sababu walikuwa wanawapa uraia watu ambao wana vipaji. Wenye vipaji ukikimbia vizuri unaambiwa wewe uraia wa Amerika. Kwa hiyo utakuwa unashindana ukijitaja kama nani? Marekani. Ukikimbia huko duniani, mtu mweusi ulikuwa umetoka Kenya lakini unapewa uraia kwa sababu unakimbia vizuri. Nchi zote za Ulaya zimefanikiwa kwa kufanya hivyo. Wakiona daktari mzuri wanakupa uraia. Wakiona ni mwanajeshi mzuri wanakupa uraia. Wakiona bondia mzuri wanakupa uraia. Wakiona una basket unafunga mabao kwenye mpira wa mikono wanakupa uraia. Kwa hiyo dunia nzima wamechukua vipawa vyote wakavipeleka wapi? Marekani. Ndio maana leo kila mtu hapa duniani anaimba wapi? Anaimba wapi? Marekani, Marekani, Marekani. Wale wametumia vipawa vya watu kuendeleza nchi yao. Amina. Leo ukitaka uraia nchi za Ulaya, Ujerumani, Australia, wataangalia vipawa kwanza. Unataka kazi nzuri na wewe ofisini, huwezi kwenda vivi mpaka waone utawapa faida gani, utaleta nini. Wakiona una kipawa kuliko wengine wanakupa uraia na kadhalika. Sasa shetani ni hivyo hivyo, anakupa kufanikiwa baada ya kuona kipawa, anakusoma kwanza, ana uwezo wa kusoma kabla hujaingia hata kwake. Akikuona wewe nyota yako imekufa ni mbovu, huwezi kwenda Freemason ukafanikiwa. Anakuua huko huko. Anakusaga huko. Amina. Akiona una kitu chochote wewe, kipawa chako, nyota yako ishachafuliwa, huwezi kwenda huko ukafanikiwa. Kwa hiyo wale unaona unafanikiwa wana talents, wana kitu ndani. Shetani anakiboresha tu, alafu kinafanya kazi yake. Mwenye masikio, mwenye masikio, shetani anafanya kama anavyofanya Amerikani. Sasa ni muhimu kujua kipawa, nyota inaibiwa. Kipawa kinaweza kuibiwa, nyota inaweza kuibiwa. Nisikilize vizuri hapo. Tunaona mfano mzuri kwenye Biblia. Kwenye Biblia, hebu angalia hapa katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, nyota, kipawa kinaibiwa. Mwanzo tunaona Nyota au kipawa kinaweza kuibiwa. Na mtu yule aliyekuwa ana kitu kikaisha. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 25. Kinaweza kuibiwa kwa ujanja, kwa fedha ama kwa kuonewa. Angalia Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha dengu nile, kwa kuwa ninaazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Hicho ndicho kipawa. Amina. Akamdanganya hapa, akakiiba. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza, tuwe na mkataba. Ndio maana mikataba ni kitu muhimu sana. Huyu amemwambia hivyo hivyo, lakini akasema hapana, lazima tuwe na maandishi. Hawa watu tangu zamani walikuwa na busara na hekima. Sisi leo tunamkopesha mtu kitu, tunaamini kwamba ni mpendwa, mwisho anakimbia na mali zetu, anakimbia na fedha zetu. Lakini huko mapema anasema kwanza twende kwenye mkataba, tufanye agreement. Niapie kwanza, tuseme wote niapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau alidharau haki yake ya uzazi ama ya kuzaliwa. Amina. Sasa wameshamaliza, ameibiwa vitu vyake Yakobo, kipawa chake kimeondolewa, ni cha kwake kabisa, lakini kwa sababu hakijui, ajui thamani yake, ajui namna ya kujua kipawa kinafanyaje kazi, kina thamani kiasi gani. Kwa hiyo ile nyota ikachukuliwa. Kwa hiyo nyota inaweza kuchukuliwa kutoka point A kwenda B na ikafanya vizuri kule ilikoenda. Naongea na watu. Haya, sasa hebu angalia 27. Angalia ule wizi unaendelea. Mstari wa kwanza. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka sione, akamuita Esau mwanawe mkubwa akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba chukua mata ama upinde, mata yako na podo lako na upinde wako, ukaende nyikani ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubaliki kabla sijafa. Naye Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani amwindie mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu nile, na roho yangu ikubaliki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukaniletee wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula ukamtwalie, chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubaliki kabla ya kufa kwake. Tuko pamoja? Yakobo akamwambia mamaye Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini nisiye na malaika. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wanambuzi kama nilivyokuagiza. Amina.
Wanambuzi. Akaenda akawatoa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile ipendayo babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi ya wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mkononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangwe. Akasema, mimi hapa. Huu nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu ili roho yako ikanibariki. Isaka akamuuliza mwanae, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione ya kwamba wewe ndiwe mwanangu aswa au la. Ndio mwanangu Esau ama sio? Basi Yakobo akamkaribia Israeli babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Alistukia mzee Yakobo kwamba hii, mzee Esau kwamba hii issue hii napigwa changa la macho hapa. Hapa nadanganywa hapa. 24 akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo yangu mwanangu, roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Ikawa baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni harufu ya shamba ulilolibariki Bwana. Anambariki sasa. Amina. Anambariki. Anambariki. Sasa baada ya muda, mstari wa 30 tunaruka moja kwa moja. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangwe, aondoke ale mawindo ya mwanawe na roho yako ikanibariki. Isaka baba yake akamwambia, huu nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana. Akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki? Naam, atabarikiwa. Hakuna kurudi nyuma, yaliyoandikwa yameandikwa. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi, nibariki na mimi mwanao, babangu. Akasema, ndugu yako amekuja kwa hila akachukua mibaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, ukuniwekea mimi mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake, kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia baba, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki na mimi yeye babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, akampa makombo. Angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia ndugu yako, na itakuwa ukimporonyoka utalivunja kongo lake katika shingo yako. Akamlaani moja kwa moja kwamba hawe mtumwa wa mdogo wake. Tuishie hapo kwa leo. Nisikilize vizuri. Tunaona Yakobo ndio ana kipawa, lakini kwa sababu hakukijua, hakujua thamani yake ya mdogo wake, akakiiba kwa fedha, akakiiba kwa dengu, akakiiba kwa mganga, Akakiiba in any way, lakini akafanya nini? Kile kipawa kilipoibiwa kikafanya kazi kwa Yakobo badala ya Esau. Kikafanya kazi. Nyota ikiibiwa inafanya kazi kwa yule mwingine, inahamishwa. Sasa mambo haya ni mambo ya ulimwengu wa roho. Ukienda kwa waganga wa kienyeji wanaelewa vizuri. Ndio maana ndugu zetu wanaweza kuiba kipawa chetu kwenye familia. Wakaiba kipawa cha mtoto, kaka anaweza, mdogo anaweza kuwa na kipawa, kaka hana kipawa, ana uwezo wa kwenda kukiiba kipawa cha mdogo wake kikafanya kazi kwake. Ndugu yetu, mama mdogo, mama mkubwa anaweza kuiba karama zetu, baraka zetu zikafanya kazi kwake. Wewe ukabaki maskini una struggle, yeye anafanikiwa. Kaiba kile kipawa. Wewe unabaki maisha ya chini ambayo yalikuwa ni ya kwako, yeye anaishi juu na wewe unaishi chini. Anaishi kule juu kwa kipawa ambacho si cha kwake. Naongea na watu hapa. Ukienda kwa mganga, mganga anaweza kuhamisha, mchawi anahamisha kipawa, lakini kwa gharama kubwa, kwa makafara mengi sana, ndio anaweza akahamisha kile kipawa cha mtu fulani. Kwanza anakuambia lete jina la kwako, la babako, la baba babu yako, unayaweka manne hapa, anavuta, anaangalia una kipawa gani. Inaitwa ni nyota, kuiba nyota. Kwa hiyo anaiba mafanikio yako, anayaweka kwa mtu fulani, sio tu kwa ndugu, hata kwa mtu mwingine. Anaweza kaenda akaiba kipawa cha yule akakiweka kwa huyu, na cha huyu akakiweka pale. Kipawa kinaibiwa. Sio hilo tu. Biblia inasema linda ulicho nacho. Uokovu unaibiwa, imani inaibiwa, utendakazi unaibiwa. Amina. Uimara wa mtu unaibiwa. Yule aliyekuwa mchungaji leo imara, kinaweza kuibiwa kipawa chake. Yule aliyekuwa ana imani inaweza kuibwa akawa tena hana imani tena, ni mtu wa kawaida tu sasa. Ndio Yesu akasema linda sana ulicho, mtu asije akakitwaa. Shetani anaitwa katika Yohana 10:10 ni mwizi, kazi yake ni kuiba. Aibi matofali, aibi hela, anaiba vipawa. Amina. Anaiba nini? Ndio Yesu akasema linda ulicho. Narudia tena, linda ulicho, asije mtu akaitwaa taji yako. Taji inaibiwa, karama zinaibiwa, kila kitu kinaibiwa hata katika ulimwengu wa roho. Mwenye masikio. Sasa wako wengine katika familia hawezi kuiba, anashindwa kuiba, lakini anaweza kuchafua. Kipawa kinachafuka, unaweza kuchafuliwa tu kipawa chako. Yaani tuseme ni nyota inachafuliwa. Kwenye mambo ya unajimu wanaelewa vizuri habari ya nyota. Ni nyota wanaichafua. Wanachafuaje? Unaweza ukawa ni ndugu, umewaka kwenye kipawa, unasoma vizuri, unafanikiwa kwenye mambo unayo, ukitia mkono jambo linaenda, alafu mtu akaenda kukuibia, kuchafua kipawa chako. Ana uwezo wa kukuibia kipawa, lakini ana uwezo wa kukichafua. Manaka akakivuruga, ukawa na maisha yanayofanana na ya mkafanana tu, kipaji, nyota yako imechafuliwa. Ndio watu mnasikia wanaenda kwa mganga wasafishe nini? Imechafuka. Wale wanaoendekeza habari za washirikina. Sasa ukichafuliwa nyota yako unakuwa na maisha kama ya wengine. Sawa sawa na mtu ambaye umejenga kijijini kwenu, umepata neema, umeenda zako huko, umepata hela. Ukienda kijijini Nankanga Sumbawanga, ukaenda na Manyere Sumbawanga, ukaenda Kilimapofu kule Arusha, kijijini ukajenga, jamii uliyoikuta kama ina majengo ya manyasi, ina nyumba ambazo za udongo zinataka kuanguka, wakaona umenyanyua bonge la jumba, wanakuroga, wanachafua ni nyota yako, mnafanana. Amina. Oh, namshukuru Mungu, ninaenda Ulaya, naenda Australia, naenda Amerika, nitakuja kuwachukua Mungu akijalia. Kelele nyingi, nimeolewa, lelele, kelele nyingi, majigambo mengi, kabla hujavuka mto unatokana mambo. Wale wana uwezo wa kukutengeneza huko huko Ulaya, mafanikio hamna. Huko nchi ya Ulaya, lakini huna mafanikio, unaishi na magonjwa, unaishi na matatizo, sawa sawa na mtu anaishi kambini. Chakula cha Amerika hakikusaidii, kinakuletea magonjwa, baridi ya kule na kuharibu.
Kila kitu wamekuroga, unabaki na maisha magumu yale yale, unakuwa na magonjwa, mara sukari, mara mikojo, mara nini, maisha yako hayafai, madeni. Huko Ulaya una madeni. Unashangaa nini kinanizuia, mbona ninafanya kama wengine? Amna, wamekutengeneza ili usije ukawatambia. Unapiga kelele kabla hujavuka mto. Wanakutengeneza wale wenyeji, wanakutengeneza wale jamaa, wanachafua ni nyota yako. Unakuwa na maisha sawa sawa na ya wakazi wa Afrika au kambini kule Nyarugusu, Nduta na sehemu zingine. Naongea na watu. Kwa hiyo kipawa kinaibiwa, nyota inachafuliwa. Amina. Sasa lazima ujue vitu hivi vinatokea. Wale washirikina wanaelewa vizuri habari ya unajimu wa nyota na kadhalika. Sina maana ya kuendelea sana katika eneo hilo, nataka turudi kwenye somo hasa. Nisikilize, tunaposema kung'aa, mtu mwenye kipaji, kipaji kinakung'alisha, kipaji kinakupeleka juu, kipaji kinakufanya kila jambo liwe jepesi. Mwingine ukipita kwenye majaribu anayepita mtu mwenye kipaji, wewe ukijaribu kupita unalia, unaanguka. Ukijaribu kufanya anavyofanya mwenye kipaji, wewe kwako inakuwa mzigo mzito. Kwa sababu kipaji kinarahisisha mambo kuwa mepesi. Mungu ndiye anayefanya na mtu yule. Anagusa tu, Mungu anafanya pakubwa. Kivuli cha mtu kinaweza kutoa pepo, na wewe ukaleta kivuli chako hata pepo asitoke, au pepo akakurarua. Na wewe unajaribu kufanya vile anavyofanya fulani, utafanikiwa. Wana wa Skewa walijaribu kuomba kama anavyoomba Paulo, matokeo yake kila mtu anayajua. Mapepo yakawarukia yakawashinda. Walijaribu kuiga kwa Yesu anayehubiriwa na nani? Paulo, mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni vizuri, jambo la kwanza, kujua kipawa chako, ukatendea kazi kwenye kipawa, utafanikiwa katika kile utakalotia mkono kulifanya. Sasa vipawa vyetu vya kiroho, Biblia inasema alipaa juu akatupa. Hatujui maandiko. Katika Efeso anasema alipopaa juu alitupa nini? Vipawa, alitupa vipawa. Amina. Muda utoshi kuleta maandiko hayo, muda wangu unakimbia sana. Saa 12 na dakika 15. Sasa sikiliza. Alipopaa juu, maandiko yanasema katika Efeso alitugawanyia vipawa. Akatoa wengine kuwa walimu, wengine kuwa mitume, wengine kuwa kadha wa kadha. Kwa hiyo kila aliyeokoka alipewa sasa hiki ni kipawa cha kiroho cha utumishi. Maana kila aliyoko kwenye kanisa Mungu anapomuita anamuita na kipawa chake. Kila mtu anayeingia kwenye kanisa ana kipawa. Vile vipawa tukivitambua kwenye kanisa, tutasonga mbele, tutafanikiwa, tutakwenda mbali katika jina la Yesu. Mbaya zaidi ni pale ambapo kila tuko kwenye kanisa hatujui vipawa vyetu ni nini. Wote tunaimba, wote tunapiga makofi, wote tunafanya kazi ile. Unakuta mambo hayaendi, mchungaji analazimisha wote muwe hivi. Ni vizuri kama mchungaji wa kanisa kujua vipawa vya waumini wako, watendee kazi kwenye vile vipawa. Huyu unayemuona hawezi kuimba vizuri, ana mahali anaweza kufanya vizuri. Huyu unayemuona hawezi kuomba vizuri, kuna mahali anaweza kufanya vizuri. Huyu unayemuona sio mtoaji mzuri, kuna mahali anaweza kufanya vizuri. Huyu unayemuona anasinzia wakati wa ibada, kuna mahali hawezi kulala. Ndio. Kuna mtu nasema naye hapa leo? Kuna mtu nasema naye hapa leo? Ndio. Unaweza ukamuona mtu fulani ni dhaifu kulingana na kile unachotaka wewe kwa wakati huo, lakini ukimsubiri kwenye kipawa chake unashangaa. Amina. Kuna mtu kazi yake hivi vipawa hivi vya kiroho, kuna mtu akisimama kuhudumu hapo hataki hata kukaa. Furaha yake yeye anavaa tu mkanda ahudumu, hata kama zamu sio kwake. Anafanya vizuri, na akienda kule alali, anaamsha watu, ananyenyekea watu, na watu wanampenda. Na wewe ukasema kwa nini fulani asimame na mimi kesho navaa mkanda? Mwisho unavaa mkanda unalala nao.
Unavaa mkanda unaenda kuamsha watu, hawakuelewi. Hujui namna ya kuamsha. Yaani umejitahidi sana hapo ndio umeonyesha unyenyekevu. Wewe hebu simama hapo mpendwa. Sio mtu akuelewe. Wewe hapo ndio umejitahidi lakini ndio umeishia hapo, unaonekana kama umekasirika. Huyu mtu ndio amejitahidi kabisa kuonyesha sura nzuri na kucheka, lakini sisi tunakusoma kwamba umekasirika. Ujue baba, hicho kipawa si cha kwako. Kafanya kazi zingine. Aha. Amen. Asante. Unaenda jikoni kupika, unaenda kupakua, watu hawakuelewi. Unasimama kwenye mlango kuwahudumia, kuangalia beji, watu hawakuelewi. Unakuwa mkali mpaka unasukuma watu, unafanya kama tuko kwa mgambo hapa. Kazi ile inakuwa ngumu mpaka unagombana na watu. Watu wanasema tunaenda kugombana, lakini kuna mtu mmoja hatari. Yaani nikimwona tu amesimama nasikia nimeingia nyongo. Yule wale watendakazi wa jikoni wale wakali. Wakati kuna mtu mwingine anaweza kukaa jikoni akaongea na jambo lile lile, lakini watu wakampenda, watu wakamuelewa. Jambo lile lile lakini linaeleweka. Lakini wewe hamna kitu, toka huko, tafuta mahali pengine. Amina. Tafuta. Amen. Umeenda chooni, ile harufu inakusumbua, watu wakija unawaangalia jicho hilo, akitoka ukikagua, hebu rudi, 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 kalambe mikojo yako ile. Mwisho unagombana na wale watu. Lakini yuko mtu akikaa chooni anasema, kaka, angalia, usijisaidie hapo, sehemu nzuri, angalia hilo ni tundu. Kaka njoo angalia, usifanye jambo kama hili tena, ndiyo mhudumu. Na watu bado watampenda. Wewe kayalambe. Sasa vipawa vinatofautiana. Mwenye masikio. Kwa hiyo kwenye kongamano kama hili tunahitaji watu wenye vipawa wahudumu. Yes. Katika jina la Yesu. Ndio, nimalize. Sasa Mungu amemwaga vipawa kama vile mkono. Amina. Mkono ndio unafanya, unanyanyua kitu kwa ushirika wa vidole vyote. Kila mtu ingawa tumepishana, lakini kila mtu ana kazi yake kwenye kubeba. Kwa hiyo na sisi kwenye kanisa tuhakikishe kwamba tunashirikiana. Nyakati kama hizi za kongamano ni siku za mavuno. Asiweko mtu anayesinzia, awe kwenye mtandao, awe Gongo la Mboto, awe Nkwenda, awe Kiteto, awe wapi, awe Saika Nairobi, asiweko mtu anayelala. Ni wakati wa mavuno wa Bwana. Tunapaswa kukaribia wote mahali hapa.
Tushirikiane kuyavuna mavuno katika jina la Yesu. Mtu akiokoka tunamfuatilia. Hebu jaribu kuwaza. Unajua ukiwa mtumishi wa serikali unaitumikia serikali, serikali haifilisiki. Ukimtumikia kiwanda kinaweza kufilisika, lakini sio serikali. Ndio maana mtu akipata ajira serikalini anashangilia kuliko kupata ajira kwenye kampuni fulani. Inaweza kukuta imecollapse overnight tu, kila kitu kimeisha. Sasa kwenye mambo ya ulimwengu wa roho, ukiwa unamtumikia Mungu, Mungu hafilisiki. Mungu ni tajiri. Mungu ana kila kitu. Mungu ana mbingu. Mungu ana kila tulicho nacho tunakitoa kwake. Ikiwa wewe unaitwa mtumishi wa Mungu, mtendakazi wa Mungu, watu wanaokoka unaenda kuwafuatilia, unachukua Biblia yako asubuhi, unaenda kushuhudia, unaenda kufuatilia, ni mfanyakazi wa Mungu. Unamtumikia Mungu. Mungu kule mbingu malaika wanakuona bora sana. Wakichungulia wanasema yes, yuko mtumishi, yuko mtendakazi wa Mungu, yuko mtu anaenda kumuona Malkia wa Kushi. Anaenda kumuona yule aliyebatizwa anaitwa na Toashi wa Kushi. Amina. Philip, nenda kamuone mtu yuko njia nyofu. Philip anakwenda. Anania, kamuone mtu anakuja anagonga juu yako, mweleze maneno kadha wa kadha. Philip anaenda. Anania anafanya nini? Anaenda. Paulo mtume yuko Petro mtume yuko, yule aliyetoa sadaka anaitwa nani? Kornelio. Kornelio anahitaji watu amjue Mungu zaidi. Hebu nenda kamueleze maneno ya Bwana, wewe ni mtendakazi. Anaenda. Malaika wa Mungu wanaenda na mtu wa namna hii wakati wowote. Mbingu inafurahia. Ukishapewa maarifa kama ulio nayo ya muda mrefu, Mungu anataka uyatumie kwa ajili ya watoto wake. Utoke, unatoka Dar es Salaam, unatoka Kunduchi, unakwenda Gongo la Mboto, unatoka Kunduchi, unaenda Goba, unashika Biblia, umemaliza kazi yako za Kaisari. Alafu jioni unakuona unaenda kwenda kumfuatilia. Malaika wanaenda na wewe. Mbingu inafurahia. Unapotoka nyumbani lazima ujisikie kwamba mimi namtumikia Yesu. Lakini wako watu wakishaokoka hakuna wanachofanya zaidi ya kucheza. Kanisani ni machezo, kanisani hakuna kazi ya kufanya. Wanasema eti kuimba ndio kumtumikia Mungu. Hapana, ni sehemu ndogo sana hiyo. Mungu hakutoka duniani, hakutoka mbinguni kuja duniani kuimba. Anasema nimekuja kutafuta kilicho. Anazungumza kabisa kazi ya Mungu ni nini? Niimalize kazi yake ya kuimba. Kuimba ni vitu vidogo sana. Leo ukienda Ulaya kila mtu anasema wanatu wanamtumikia Mungu kwenye kuimba. Maimbo yenyewe ya kucheza cheza dance, ukatakata viuno takataka. Katakata viuno, wameleta ngoma za kienyeji za mizimu ndani ya kanisa. Ngoma za mizimu zile wanacheza kama walivyokuwa wanacheza kwenye mizimu yao huko kwenye mila na desturi. Sema hao wanamtumikia Mungu. Huyo sio. Tujue kazi ya Mungu ni nini, sio hiyo. Mungu anataka twende tutafute roho zilizopotea. Tutoe fedha zetu kwa madhabahu sahihi ambazo zinafanya kazi ya kutafuta roho zilizo, sio kucheza dance. Huu sio utumishi. Amina. Huu sio utumishi. Ukikaa tu kwenye kanisa una kazi unayoifanya, huu sio utumishi. Mungu amekuita hapo. Kila anayeitwa kutoka sokoni anampeleka kwenye shamba la mzabibu. Shambani kuna kucheza? Shambani kuna nini? Kazi, kazi. Kila anayetoka sokoni, nenda kwenye shamba langu la mzabibu. Akikutoa kwenye pombe, nenda kwenye shamba langu la mzabibu. Akikuita kutoka Katoliki, nenda kwenye shamba langu la. Akikutoa dini fulani, nenda kwenye shamba langu la. Anataka ukija hapo ufanye kazi ya Bwana kweli. Ukae chini, ujifunze kupambana na kuvuna matunda. Sio kazi nyepesi. Unatakiwa upande juu wakati mwingine. Unatakiwa urushe shingo yako itakaa juu. Unatakiwa uwe na mti mrefu. Unaweza kukutana na nyoka. Amina. Mimba inaweza ikakuchoma. Ujifunze kuvumilia, uvae gloves, uvae nini, lakini nenda shambani. Kwa hiyo ukishaokoka unatakiwa ujue namna ya kumtumikia Mungu. Kae chini ujifunze kwenye madhabahu sahihi. Ukishajifunza alafu uende sasa kufanya kazi Ukikutana na magumu na matatizo umeshajifunza utayakabili. Lakini leo maskini ya Mungu, tunazaliwa kwenye madhabahu mbovu, tunakulia kwenye madhabahu mbovu, tunachojua ni kucheza tu basi ndio kumtumikia Mungu. Hatujui kazi nyingine tena. Na unakuta watu wamezaliwa kwenye wachungaji ambao waishaharibika, hawakiambiwa wigi hawasikii kabisa, hata wachungaji hawahubiri kabisa. Amina. Wanashindwa kuhubiri kabisa bali ya wigi. Hawezi kumwambia mtu aache mke ambaye si wa kwake, mke mmoja mume mmoja, hawahubiri haya maneno. Wacha wigi, hawazungumzi haya maneno. Kwa nini? Madhabahu zimeshaharibika. Yaliyobaki sasa ni machezo. Mhubiri hata akisimama tu anapiga piga kelele Yesu Yesu, lakini anakata kona, anakata kona, mambo ya msingi hayazungumzi. Anaogopa watu wasimkimbie. Huyu sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa watu. Mtumishi wa Mungu ananena maneno ya Mungu, sio kuwafurahisha watu. Kwa hiyo tunajifunza, alafu tunatoka. Tunajifunza, tunakuwa na harakati kama hizi za semina. Semina iko hapa sio kwa ajili yetu hasa, kwa ajili ya watu waje waokoke. Tunapoambiwa toka Nkwenda uje, sio mahali pa kubembelezana. Toka Gongo la Mboto uje, sio mahali pa kubembelezana. Tunawajibika. Mungu anatutaka, hatuombi, anatutaka. Sasa mtu ameokoka hajui cha kufanya, anafikiri ni kubembelezana, twende basi dada, twende basi dada, utauona mkono wa Mungu. Unaweza ukaja hapa hata usipone, lakini umelisikia neno la Mungu. Usipone mwili ukapona roho. Usipone mwili lakini ukapona kwenda jehanamu. Amen. Ndio. Sikiliza, sikiliza, sio mahali pa kubembelezana. Twende basi kanisani mtumishi. Najua safari hii. Unakuwa kama taifa. Eti mtu ameokoka ni mtendakazi, yuko Nkwenda miaka miwili mpaka abembelezwe. Unawajibika wewe, come on. Uko hapo unataka uwepo kwenye kongamano, sio yale kile kiongozi wa zoni aweko. Ni siku ya mavuno ya kanisa la Kanani. Kila Mkanani anapaswa kuwa hapa. Amen. Kutoka kila zoni, kila zoni tunatafuta anakuwa hapa. Hatuwezi tukawa hapa unaenda kuuza miogo. Umeshauza miogo, imekuletea nini? Oh, siwezi kuja na ng'ombe. Ng'ombe umekaa nao miaka nini? Miaka nenda miaka rudi. Wamekupa nini? Oh, mimi naogopa ndege. Ndege hata ukiogopa ndege kufa utakufa tu. Oh, mimi naogopa kuvuka maji. Maji utayavuka, utakufa hata usipovuka maji. Kuna watu wanafia visiwani huko. Visiwa gani vile? Kerebe huko, ni Goziba huko. Wanafia Bumbire huko. Hata hawajavuka maji, wanafia kwenye mialo huko. Sasa unaogopa kuvuka maji. Yaani utumishi gani huo? Utumishi hatubembelezani, sisi ni watumwa wa Mungu. Alipopachagua Mungu, elekezeni nyuso zenu huko. Kwa hiyo sio swala la kusema oh, mchungaji Dar es Salaam mimi sina nauli, mimi muda wote miezi 6. Oh, niko Kongo natafuta nauli, sijui kama nitakuja miezi 6. Hapana. Inabidi tukuachishe maziwa. Utembee kwa miguu yako mwenyewe. Utie bidii. Oh, niko Bujumbura nashinda nauli ya kuvuka, lakini ukiambiwa mambo ya mganga unavuka. Kwenye kutafuta mwanamke unavuka. Kutafuta pombe unavuka. Kumtafuta Mungu ndio sina nauli. Kila mtu anawajibika kuweko hapa. Sema amen. Kwenye zoni hapa nataka kuona kila kiongozi wa zoni analeta orodha ya watu wake kwenye zoni. Na wote wanaoenda kongamano unaleta ofisini hapa. Hizi wiki hizo baki hizi. Kila kiongozi wa zoni ukimaliza ibada kabla ya kuondoka kwenu au kabla ya ibada kwenye madarasa uniletee hapa watu. Mimi nilikuwa na watu 10, lakini mpaka tunafunga mwaka huu sasa zoni yangu ina watu hawa hapa. Usiniambie hadithi. Unaniletea watu na waona. Nimefurahi kuona nana alikuja akanipa ripoti ofisini, alikuwa ni Dorika. Ripoti yake yote nimeipata. Viongozi wa zoni wote waliobaki, si bwana sheria, si nani, hawaje ofisini kule. Nimerudi mtoe ripoti za zoni. Kila mtu aseme na watu wake. Nilikuwa na 5, huu mwaka unaisha nina 15. Nilikuwa na 2, huu mwaka unaisha nimeongeza 2. Nimefufua 4, niwaone. Hizi zimebaki wiki ngapi? Wiki 2 zilizobaki.
Tunazima zote, tunawasha kijani. Tunawasha kijani ya mafanikio. Amina. Kila mtu foleni pale hizi wiki mbili, kila kiongozi wa zoni na watu wake. Usingoje nikutafute tena. Tunataka mwaka ukiisha tu huko tumetoka. Tunaanza upya. Amina. Kusanya wa kila aina uniletee pale ofisini. Yanakuelea haya? Yanakuelea haya? Hatuwezi kukaa tu kwenye kanisa tunangoja kuombewa ili tuendelee kuuza mihogo. Tuombewe tufungue magenge, tuombewe tuanzishe miradi. Hii sio kazi ya Bwana. Mungu anataka, amekuita uende sokoni, uende, amekutoa sokoni uende shambani. Sasa wewe unataka kukaa, unataka kukwenda sokoni. Amekutoa wapi? Sokoni. Uende wapi? Shambani mwa Bwana. Hapa mnaleta tu, oh baba, namshukuru Mungu nimejifungua. Mimi usiniletee uliojifungua wa kimwili. Usiwalete, kaa nao mwenyewe. Mmoja ananikimbizia mtoto, nashuka kwenye gari, baba, baba, nikamkimbia, nikaenda ofisini. Akaja, baba, baba, nikaweka loki. Kakaa kwenye mlango, ko, namsikia wala naongea na simu. Namsikia naongea na simu. Kagonga kamaliza nusu saa. Akakaa chini na mtoto wake. Baada ya saa moja nikatoka, nikamwambia wewe njoo siku za ibada. Nimekuletea mtoto wa nini? Mlete siku ya ibada pale kanisani tutambariki. Ungeleta wa kiroho ningekufungulia muda huo. Lakini hawa wa mwilini hawa unafunga mlango tu. Kaa nao, mpelekee mmeo ndio anafurahia uzazi huo. Pelekee mama mkwe. Mama mkwe atakupokea na matawi. Mimi wa nini? Mimi nataka wa kiroho. Piga kelele, anatakiwa wa kiroho. Allah. Sikiliza, muda hautoshi. Tunatakiwa kwenda kufanya kazi muda huu. Kila mmoja anaitwa Mkanaani kokote duniani. Tunatakiwa kutoa mali zetu, Yesu azitumie. Tutoe kanga zetu, Yesu azikanyage. Mungu ametubariki, ametupeleka Ulaya, ametupa macho ya kuona, tukaona madhabahu sahihi. Tunangoja nini? Fanyeni kazi hapo. Tumikeni na shirika hili ili muone Mungu anavyoweza kubariki, uone uwepo wa Mungu, malaika wa Mungu akitembea na kushuka kwako. Kama unaenda mahali hakuna madhabahu zinazomtumikia Mungu, usisite kuhama. Toka kabisa, ama. Kama kanisa la kweli haliko kwako, sali kwenye TV hapo, sali kwa YouTube hapo, kusanya sadaka zako hapo. Lakini kuliko kwenda kule ukajinajisi, baki kama Lutu. Alibaki peke yake katikati ya Sodoma na Gomora, peke yake, na Mungu akawachoma wote, akamwacha nani? Mungu hata sita kumchoma kila mtu anayeweka wigi akisingizia kwamba ameokoka. Mungu hata sita kumchoma mtu ambaye ana wake wawili anashindwa kuacha. Mungu hata sita kumchoma mchungaji ambaye hafundishi kweli. Utachomwa, mtumishi wa Mungu. Badilika leo, piga kelele, sema kweli hata kama waumini wanakimbia, acha waende. Anza upya, bomoa msingi, jenga upya. Haya mambo ya kujiita mama mchungaji na mawigi kichwani, achana nayo haya. Unaitwa mama askofu na mawigi kichwani, huo sio utumishi wa Mungu huo. Unajiita oh, mimi ni mtakatifu, ni mhubiri. Kama baba aweke wigi na mama naye usiweke wigi. Kama unamruhusu mkeo aweke wigi, basi na wewe baba weka wigi. Lakini unaona watu kwenye mitandao, baba yuko safi, mama ana mawigi. Taka taka. Toka huko leo. Toka huko leo. Toka huko leo. Nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya watumishi wake. Lakini umtumikii Mungu, sio mfanyakazi wa serikali. Mwisho wa mwezi unaenda mlangoni, na mimi mnipe mshahara, utapewa. Wanaangalia payroll, haumo. Unaonekana kama ni mwizi tu. Na unapotaka miujiza ya Mungu, uokoke kwanza, uache dhambi. Sio mambo ya kuja hapa, oh nina hela, nataka kumuona askofu. Mimi sionekani hivi hivi hapa. Mimi unaonekana madhabahuni hapa na kuombea hapa, kwa sababu sihitaji hela yako. Nataka roho yako iende mbinguni. Mimi sitafuti hela. Nikienda Ulaya sitafuti hela. Ningekuwa naenda kutafuta hela Ulaya ningekuwa tajiri leo. Lakini naenda kuhubiri kweli, watoe ama wasitoe, I don't care.
Naenda kumtumikia Mungu, sio watu. Siende kutafuta friendship na wachungaji ili wanialike. Hapana, ukinialika ujue ni mtumishi wa Mungu anakuja kufundisha neno la kweli. That's it. Nataka hilo tu, lakini sio kwamba nje tutengeneze urafiki, mchungaji angalie hapa na namna ya kuhubiri. Hapana, nikishapanda madhabahu ujue ni ya Mungu hiyo madhabahu. Nitalinena neno la Bwana whether unataka utaki, katika jina la Yesu. Mimi nikimwalika mchungaji hapo azungumze, kwa sababu sio kanisa langu, nyinyi si watu wangu, ni watu wa Mungu. Aseme anavyojua yeye kama Bwana alivyomtuma. Amina. Aseme kile alichotumwa na Mungu. Mimi siwezi kumwekea masharti. Azungumze. Na mimi nikialikwa mahali usinipangie masharti. Haya sema, haya usiseme, hapana. Sema sisi sote tuko hapa. Tumekuja kusikia lile ambalo Mungu amekutuma basi. That's it. Hilo ndicho ninachotaka kusikia. Lakini leo mtu umeokoka mchungaji unashindwa kuisema kweli. Zungumza kama kanisa linapasuka, acha lipasuke. Lakini wewe utakuwa una hatia siku ya mwisho. Leo wachungaji utachomwa moto, maaskofu watachomwa moto, maajabu ya mbinguni yatakuwa maajabu makubwa sana. Wale wenye majina huku hutawaona mbinguni hata mmoja. Utaona watu wasio na majina kabisa. Ndio wanaoisema kweli. Leo wachungaji wameacha kweli, wanatafuta fedha. Ndio sababu ya kila makanisa yanafunguliwa kama uyoga kila mahali. Hawapeleki neno la Mungu, wanatafuta nini? Pesa, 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 pesa. Ndio maana watu wanaingia na wigi za shetani ndani ya kanisa la Mungu. Na wachungaji wako kimya. Tuzungumze leo. Kwa hiyo ukitaka kupona, waza kumtumikia Mungu kwanza. Waza kumfanyia Mungu kazi yake. Amekupa uhai miaka 40 hujaenda hospitalini. Wewe umempa nini? Kila saa niombee Mungu biashara yangu ifanikiwe. Niombee Mungu nizae. Ukizaa ukifanikiwa biashara zako, Mungu atafaidika na nini? Mwisho ukiambiwa hapa ukaanza miradi yako ikichanganya, hata kanisani hatukuoni tena. Huyo Zambia, huyo Kasumbalesa, huyo Mtamba wa Swala, huko Mtwara huko mpakani mwa Msumbiji. Kanisani utakuona tena? Kwenye kwaya utakuona tena? Kwenye mitambo utakuona tena? Kwenye hudumu kuvaa mkanda utakuona tena? Thubutu yake. Mpaka Mtamba wa Swala kule upigwe, uje na miti hapa na chechemia, ndio tutakuona. Tunatakiwa kabla tumwambie Mungu, ukiniponya mimi nikatembea, naenda kukutumikia. Ukinibariki mimi na nikainuka katika biashara zangu, nitafanya kazi yako, nitanunua kiwanja cha kanisa, nitajenga kanisa, nitatoa mali zangu. Ukiniponya ukimwi nitakutumikia. Na Mungu nakuonyesha hata kabla sina kitu hujanibariki, hiki nilicho nacho nakutolea. Lakini ulicho nacho utoe, unamdanganya Mungu kwamba ukinipa. Amekupa vingapi? Vingi sana. Umetoa nini? Hiyo zawadi ya uhai peke yake umemrudishia nini? Sasa leo utamdanganya Mungu, unafikiri Mungu anadanganyika? Oh, Mungu ukinipa bilioni 1 nitakutumikia, ukinipa milioni nitakutolea. Amekupa mangapi? Umetoa nini? Shika jirani yako muulize, mkazie macho, wewe umetoa nini katika yote? Hapo uliposimama juu. Njoo mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, asante kwa maneno haya, asante kwa elimu hii. Yesu nibariki, uninue tena, nisimame imara, nijue kipawa kinaibiwa, nijue karama yangu, nitendee kazi kwenye karama yangu, unisaidie nijitoe kwa ajili ya Bwana, nisimame kwenye kweli, nisije nikachomwa moto. Paza sauti yako.
Ongea na Mungu wako, umwambie Bwana nibadilishe, Bwana nigeuze. Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa neno nalosema ambalo umesema nasi katika ibada hii. Asante kwake anayesikia, aliyesikia, atakayeendelea kusikia. Yaliyo ya kwako uyatwae, uyalete kwetu. Bwana, utusaidie tuwe na mabadiliko halisi. Tujue wito wetu ni nini, karama yetu ni nini, tutambue vipawa, tukutumikie kwa furaha, si kwa huzuni, si kwa kulia, bali kwa furaha. Utusaidie he Yesu, maisha yetu yabadilike, tuwe katika usafi utakatifu. Utusaidie kuijua kweli ili kweli ituweke huru. Roho Mtakatifu, kila aliyesikia anayesikia, Bwana ukampe kusimama kwenye zamu yake. Wakati wa mavuno asiweke mtu anayesinzia. Kila mmoja awe na uamsho na kuamka kumtumikia Mungu kukingali mapema bado. Mkono wako ulio hodari utufanikishe katika ambayo tumeyasikia leo, tuzae 30, 60 kwa 100 katika jina la Yesu. Umetutoa shambani, umetutoa sokoni, umetupeleka shambani tuyavune mavuno. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Yesu, tusaidie tuwe watenda kazi. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Amen. Wakati huu ni wakati wa kumtolea Bwana sadaka. Tutakuwa na sadaka mbili. Tuombe. Bwana Yesu, mbariki yeye anayetoa sadaka yake ya zaka ama dhabihu za kushukuru katika jina la Yesu.
Ya Bwana, namtolea Bwana sadaka njema, namtolea Bwana, namtolea Bwana, namtolea Bwana sadaka njema natoa.
Namtolea Bwana, namtolea Bwana, namtolea Bwana sadaka njema.
Amenibariki nami namtolea, namtolea Bwana sadaka njema natoa, natoa.
Namtolea Bwana, namtolea Bwana, namtolea Bwana sadaka njema.
Oh, mimi natoa, natoa,
Namtolea Bwana, namtolea Bwana, namtolea Bwana sadaka njema.
mimi natoa,
Namtolea Bwana, namtolea Bwana, namtolea Bwana sadaka njema.
namtolea Bwana, namtolea Bwana. Oh, amenibariki nami namtolea.
Amenibariki, nami namtolea.
Bwana amenibariki nami namtolea.
Amenibariki, nami namtolea.
namtolea.
Amenibariki nami namtolea, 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 namtolea.
Oh, nami, oh, nami, oh, nami, oh, nami, oh, nami, eh, nami.
Ya sadaka ya kuhubiri watu wapate kuokoka. Yesu mbariki anaynyosha mkono wake kwa sadaka yake, watu wakujue katika jina la Yesu.
Injili itapelekwa na sisi. Oh, Injili itapelekwa na sisi, kwa mali zetu itapelekwa, kwa sadaka zetu itapelekwa, kwa fedha zetu itapelekwa. O, Injili ya Bwana itapelekwa na sisi. O, Injili itapelekwa na sisi.
Itapelekwa na sisi,
O, kwa fedha zetu itapelekwa, kwa mali zetu itapelekwa, kwa sadaka zetu itapelekwa na sisi.
Naam. Jambo la kuzingatia, Ijumaa ijayo tutakuwa na mfungo tarehe 6 ya Ijumaa ijayo, sio hii si kesho. Tunazungumza inayokuja. Tutakuwa na mfungo kanisa la Kanani kote duniani. Sema amina, amina. Tutoe sadaka za mbegu ili Mungu abariki kazi za mikono yetu. Tufanye hivyo.
Katika udongo mzuri mimi napanda mbegu, katika udongo mzuri mimi napanda mbegu.
Katika udongo mzuri mimi napanda mbegu, katika udongo mzuri mimi napanda mbegu.
Oh, katika udongo mzuri mimi napanda mbegu, katika udongo mzuri mimi napanda mbegu.
Katika udongo mzuri mimi napanda mbegu, katika udongo mzuri mimi napanda mbegu.
Oh, napanda, napanda sadaka iliyo njema, napanda, napanda, napanda kama Abili.
Napanda, napanda sadaka iliyo njema, napanda, napanda sadaka kama Abili.
Napanda, napanda, oh, mi napanda, napanda,
Napanda, napanda sadaka iliyo njema, napanda, napanda sadaka kama Abili.
napanda, napanda.
Kila mwenye nadhiri uondoe nadhiri yako mwisho wa mwaka tunapokaribia, usio na deni mbele za Bwana. Amina. Unapoanza mwaka uonekane huna deni, na Mungu amenivumilia mpaka mwaka huu, basi nataka kuhakikisha nisiwe na deni. Wenye madeni wote Dar es Salaam, kwenye mitandao, wewe unayenitazama hapa kwenye TV Robert, una deni, iondoe nadhiri yako. Weka mikono yako juu. Ninaomba sasa, kama unaumwa miguu, kichwa, shika kwa mikono yako juu ya ugonjwa ulio nao. Shika pale unapoumwa. Ninaomba mikono yako, una nguvu za kiume, una mateso, unahitaji mume, Unahitaji mafanikio, unahitaji afya, mikojo inadondoka bila habari, weka mikono yako juu ya pale panapoumwa. Ninaomba kokote unaponisikia, kwa TV, kwa YouTube, ninaomba sasa kidogo tu na Mungu atafanya kikubwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema katika neno la Bwana, ombeaneni ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Bwana, na achilia uzima, naomba uzima juu ya watumishi wanaonitazama sasa. Naomba uzima kwake mtendakazi, mgeni, mwenyeji anayetazama TV. Naomba uzima juu ya kila mtu mwenye maumivu ya moyo, shingo, miguu, kichwa, sehemu za siri, mateso ya kipanda uso, mateso ya nyonga, mateso ya kifua, ndoto chafu. Naomba uzima upenye kila mahali. Yale mapando ya shetani aliyoyapanda kwa watu hawa yang'oke, yang'oke. Toka majini, toka uchawi. Achia watu hawa, achia migongo hii, achia vichwa hivi. Yesu wangu akupe uzima kabla ya semina hii ili umtumikie. Yale yaliyo magumu ya kibiashara Mungu ayaondoshe kwako, ufanikiwe ili ukamtumikie Bwana. Bwana Yesu akupe hata kile ambacho kimepungua, kama ni nauli, kama ni ada, Bwana akujaze hata upate kitu cha kumpa muhitaji katika jina la Yesu. Pokea. Wale mnaokuja kongamano mmedhamiria, wekeni mikono juu kama mnanitazama. Bwana wape yaliyopungua watumishi hao wanaokusudia kuja kongamano. Hata yule aliyechoka naye sima sina nauli, amsha roho ndani mwake. Kuna mtu amelala ndani mwake ana nguvu, mwamshe huyo aende atafute nauli hiyo. Hatimaye wote hawa waje kushuhudia kwamba mimi nilikuwa si mtu wa kuja, lakini baada ya maombi milango yangu imefunguka. Pokea. Amen. Ndio. Usikose Jumapili ijayo, tunapatikana kwa Robert TV Plus au Kanani Kwaya. Kwa sasa wakati tunashughulikia Robert TV imekuwa akad, imeibiwa, tunaendelea kuirudisha. Mchango wako mwanangu ni wa muhimu sana. Jitambulishe mimi ni nani na mimi nachangia hiyo Robert TV ipate kurudi. Tutaendelea kutaarifiana ili watakaposema tunahitaji kiasi tusianze ndio hapo kuzungumza. Tuseme sasa kama Nyirabimana amekuwa nambari 1. Makofi kwa Nyirabimana. Ndio. Wale mnaotazama kwa Robert TV, bye bye.
Nitume, nitume, shambani mwako nitume.
Msimu wa semina ndio huo umewadia. Kanani tunasema hatutulii, hatupoi mpaka roho moja iokolewe. Ndiyo shughuli kwanza ndiyo imeanza. Semina hiyo Karagwe. Bishop Robert ambaye pia ndiye askofu mkuu wa makanisa ya Kanani kote ulimwenguni anayo furaha kubwa kukukaribisha katika kongamano ama semina ya kimataifa itakayofanyika katika viwanja vya Kanani Bible Church Karagwe Kishao kwa siku 5, yani tarehe 11 hadi tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Semina hizi ni za kimataifa, huhudhuriwa na maelfu ya watu kutoka katika mataifa mbalimbali duniani kote. Yesu Kristo mtenda miujiza yupo tayari kukuhudumia kwa siku 5 na kukuponya bure bila mafuta, maji ya upako ama visaidizi vingine vya imani.
Nimekunywa mafuta mimi sipati kusema. Nimejipaka mafuta mpaka yani kwa kweli. Mimi sipati kusema, nasema Mungu ubarikiwe na Mungu akuinue. Nawaambia wanaoteseka na maji na mafuta waje Kanani watapona. Yuko mtumishi wa Mungu anasema neno la kweli, hata uhubiripo mtumishi, jamani, linaingia ndani ya moyo.
Kiwa nimepona bure, bila shilingi, bila sumni, bila chochote, bila mafuta, bila maji, bila sabuni. Yesu anatoa bure.
Kansa na kuachia sasa hivi. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa mawasiliano zaidi waweza piga simu namba 0653 00 16 15 na 0718 03 01 16. Watu wote.